Said I will work hard to help the team as I can as possible. So I'm player, I will dedicate myself to help the team.
Leo tarehe 8 mwezi wa kwanza mwaka 2025, uongozi wa jeshi la magereza nchini umewasajili kwa mkopo kupitia dirisha dogo wachezaji wawili kutoka timu ya Singida Black Stars, ndugu Amade Momade raia wa Msumbiji na ndugu Rabin Sanga Katuli, ili wachezee timu iliyoko ligi kuu ya Tanzania Prisons. Akiongea kwa niaba ya mkuu wa jeshi alipohojiwa na PHQ Habari, SSP Erasto Jackson Tibahanyi, mkuu wa sehemu ya michezo makao makuu ya jeshi la magereza eneo la Msalato jijini Dodoma ambako tukio limefanyika, amekuwa na haya ya kusema.
Nipende kuchukua nafasi hii kumshukuru Kamishna Jenerali wa Magereza kwa kutupa nafasi ya kuboresha maeneo ya muhimu kwenye timu baada ya kuona timu yake haifanyi vizuri. Ametupa nafasi ya kuifanyia maboresho na tunafanya maboresho kwa kushirikiana na ushauri wa mwalimu anaotoa kwamba nina mwalimu anasema na weakness sehemu hii, na sisi tuna respond accordingly kufanya marekebisho katika maeneo hayo. Kwa hiyo wachezaji ambao tayari leo tumewasainisha ni wachezaji ambao wanakwenda kuweka amini nguvu katika maeneo ambao wameonekana yako wiki, especially eneo la holding, amini na mshambuliaji namba 8, mchezaji kama Rabini Sanga ata play part katika eneo hilo, naamini anaenda kuongeza kitu kuifanya timu yetu iweze kuscore magoli ya kutosha. Eneo la striking force wote mnashuhudia ni maeneo ambalo limekuwa timu ikishindwa kupata magoli mengi ya kutosha. Rabini Sanga Katuli ni mchezaji ambaye anacheza namba 8, namba 10 na wingi zote mbili. Ametokea Singida Black Star. Amekuja kwenye timu yetu kwa mkopo. Amade Momade, huyu ni mchezaji ambaye anachezea Singida Black Star. Na wote hao wachezaji wawili tunawasaini kwa mkopo. Amade Momade ni central back, anacheza na anacheza holding midfielder pia. Kwa kusaini sajiliwa kwake pia kunaenda kuimarisha sehemu yetu ya safu ya defense line.
Mpaka sasa katika usajili huu mdogo wa dirisha dogo ni wachezaji wangapi ambao mnao?
Mpaka sasa wameshasajili wachezaji watatu.
Ili zoezi itakuwa endelevu? Mtaongeza nguvu nyingine?
Zoezi hili linakuwa endelevu kutokana na kama nilivyokuambia ushauri wa mwalimu. Tunajikita katika siku hizi zilizobaki yale maelekezo ambayo anatupatia mwalimu kwamba nataka timu imarishwe katika eneo hili, na sisi tunaifanyia kazi. Bado kwa siku hizi zilizobaki kunaweza kujitokeza chochote pia, kwa sababu lengo ni kuhakikisha kwamba timu inapokwenda kwenye duru la pili inapata strength ya kutosha kwa ajili ya kutoka pale tulipo twende sehemu ya juu zaidi.
Mwezi wa tatu dirisha, mwezi wa tatu ligi kuu inafunguliwa rasmi baada ya mashindano kadhaa kuwa yamekamilika. Unawaambia nini wapenzi wa timu ya Tanzania Prisons ukiwa mkuu wa kitengo cha michezo wa jeshi la magereza?
Kwa maboresho tunaowafanya tunategemea kwamba timu itakuwa katika position ya ushindani mkubwa kuliko ilivyokuwa katika awamu ya kwanza kutokana na maboresho haya tunayoyafanya. Kweli kama maswali yako ulivyoanza kuuliza sehemu ya beki, amini central back tulikuwa na shida na tulikuwa na shida katika eneo pia la beki namba 3. Hao naamini yote maeneo haya yanakwenda kufanyiwa maboresho. Tulikuwa na maeneo kama holding midfielder tulikuwa na tatizo, lakini kwa kuongeza nguvu ya wale waliopo naamini usajili wa Amade Momade utaenda ku add value.
Asante sana.
Yes.
Aidha, nao kwa upande wao wachezaji wapya wa timu ya Tanzania Prisons hawakusita kuongea na PHQ Habari katika mahojiano hayo.
Naitwa Rabin Sanga Katuli, ninayo furaha kujiunga na timu ya Tanzania Prisons Football Club.
Unachezea upande gani?
Nacheza katika position namba 10, namba 8 na wings zote mbili.
Jeshi la magereza limekuamini kwa maana kwamba katika usajili huu mdogo kupitia dirisha dogo umekuwa miongoni mwa wachezaji. Utakwenda kuleta kitu gani katika timu yetu ya Tanzania Prisons?
Kama timu imeniamini, basi jukumu kubwa limebaki kwangu katika kuipambania nembo ya timu, katika kufikia yale malengo ambayo wamejiwekea katika msimu huu.
Malengo ni kitu kingine, lakini kuyatimiza ni kitu kingine pia kama unavyosema. Sasa hivi ushindani ni mkali kuanzia kwa vilabu vyenyewe. Kutokana na hali ya ushindani na timu yetu ilipo, unaliambia nini jeshi la magereza na wapenzi wote wa Tanzania Prisons katika kuleta mabadiliko?
Malengo lazima yakamilike kwa sababu kila kitu kinawezekana. Kwa ni muhimu tu sapoti ya mashabiki, viongozi ili kuweza kumaliza msimu katika malengo ambayo timu ilijiwekea.
Umesema umetokea timu ya Singida Black Stars, lakini miongoni mwa changamoto nyingine ambazo huwa zinajitokeza kwa wachezaji huwa ni nidhamu. Wakati mwingine makocha huwa wanalalamika kwamba mchezaji fulani hana nidhamu. Unaweza kuwa na kipaji kizuri cha kucheza lakini nidhamu ikawa sifuri. Kwa upande wa nidhamu, unatuambia nini sisi kama mashabiki wa Tanzania Prisons?
Kwa upande wa nidhamu nipo vizuri kwa sababu hakuna mchezaji bora ama mzuri, bali cha kwanza kinatangulia kuwa nidhamu. Nidhamu ndo inabeba mambo yote. Nidhamu ndo itafanya uweze kuperform vizuri. Nidhamu ndo inaweza ikafanya ukatimiza ndoto zako.
Sasa hivi mko katika mapumziko kwa ajili ya michezo mingi mingine ili iweze kuendelea, na mwezi wa tatu kwa mujibu wa ratiba ligi itaanza upya. Umejiandaaje katika hali hiyo kwa kuzingatia pia kuna ushindani mkali ambao tunautarajia?
Mi nipo tayari katika kuipambania klabu na nipo tayari pale ligi itakaporejea ili kuweza kuipambania timu.
Mwisho, unawaahidi nini mashabiki wa Tanzania Prison?
Nawaahidi mashabiki wa Tanzania Prison wajitokeze uwanjani kuisapoti timu yao, na nawaahidi nitakuja kuongeza kitu ambacho cha ziada ili kuweza kuipambania timu.
Hello everybody, my name is Ahmad Momad. I'm come from Mozambique. I'm play for Singida Big Stars Club. I'm come here to help Tanzania Prison to be in good position. So now I'm concentrate about Tanzania Prison. I play like defensive midfielder. Also I can play as center back. This is the two position I can play.
Okay, now you are a football player employed by Tanzania Prisons team.
Yeah, thank you. Yes.
And of course, these institutions need positive results.
Yes.
Can you have anything to say about that?
I can. The most important things I can say there, I will work hard to help the team as I can as possible. So I'm player, I will dedicate myself to help the team. Yes.
The season of league is near to start. I think on March will start. And of course, the competition is very high. Okay, can you assure that you are going to bring the changes?
Yeah, because the competition is hard. This is true. But from my side, I can convince you, I can advise you, I'm going to work very hard to help the team as possible so that I can just by work.
You have said that you come from Mozambique, and as I know, Tanzania and Mozambique are in the same region, but to some extent can differ in terms of environment.
Yes. Yes.
How the situation of environment can be a challenge to you?
I can say because I know Beira. Beira is little bit cold than Dar es Salaam or River Maputo. So I will adapt myself according the weather of the environment. This will not be a good challenge for me.
Yeah, communication barrier. We Tanzanians, we are very conversant in Swahili, but the people from Mozambique always speak Portuguese, if not Portuguese, English, as you speak. How the communication barrier can be also a challenge to you?
Yeah, because I'm here like 1 year now, so I understand a little bit Swahili, so I think this will not be a challenge for me also because I understand.
So you know a little bit about Kiswahili.
Understand. In football, I know a little bit. In football, the language is the same. So I will be able to understand my teammates.
So utamuelewa vizuri mwalimu.
Yeah, vizuri.
It's very important because Kiswahili is very important and of course it's very easy. Yeah, and last questions, I'd like to know the situation of discipline, because most of the players always have the discipline, that is a big challenge.
Yeah.
So can you assure that you are going to have a good discipline together with your coach and your fellow players?
Yes, because me, like a man, I'm a disciplined man. So discipline, whatever, any part of the world is the same. So me as man, I will be a disciplined man, like a man and like a player in this institution.
Okay. Okay. We wish you all the best.
Okay, thank you so much.
Thank you a lot.
Wachezaji hao wawili waliosajiliwa ni mkakati kabambe wa jeshi kuendelea kuimarisha timu yake ya Tanzania Prisons ili mashindano ya ligi kuu yatakapoanza tena mwezi wa tatu mwaka huu timu iweze kufanya vizuri zaidi na ikiwezekana kuchukua ubingwa.
Anapoteza mpira ule Joshua Nyantini, sasa anaondoka na mali. Samson Mbangula, ni counter attack hiyo sasa. Mbangula ameutanguliza, anaweka ndani kule.